Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kutoka kucheza mchezo wa mzunguko wa pili ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Pamba Jiji, mchezo ambao Simba waliucheza pale CCM Kirumba Mwanza na kuweza kufanikiwa kushinda mabao 2-1. Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club wanarejea tena dimbani, ambapo tunashuhudia tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2026 klabu ya soka ya Simba watakwenda kucheza mchezo wa mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars, ambapo kuelekea katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Airtel uliopo pale Singida. Basi fahamu klabu ya soka ya Simba kunako msimamo wapo nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda michezo yote wakiwa wamefunga mabao 4 na kuruhusu bao moja wakiwa na alama 6 katika nafasi ya pili. Lakini Simba wanakwenda kukutana na Singida Black Stars ambao wao wapo nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo miwili, wameshinda mmoja na sare mmoja pasipo kupoteza wote ule, wamefunga mabao 4 sawa na Simba nao kuruhusu bao moja pekee wakiwa na alama 4. Kwa hiyo ni mchezo wa kuvutia ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona michezo 10 ya mwisho kati ya kikosi cha timu ya soka Singida Black Stars na Simba waliokutana. Basi fahamu Simba ameshinda kwa asilimia 90, yani ameshinda michezo 9 huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Na mchezo wa mwisho kukutana walikutana katika mechi za makundi za CECAFA Cup, mashindano ambayo yalitimua vumbi mwezi wa 7, ambapo tunaona Simba alishinda mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mchezo huu asilimia zipo upande mkubwa kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kuibuka na ushindi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club, unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya timu ya soka ya Singida Black Stars? Like video yetu alafu tuambie kuelekea katika mchezo huu kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Singida Black Stars. Je, kwa upande wako wewe unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kwa shuka kwenye comment hapo uka comment kama unaamini kikosi cha wekundu wa Msimbazi kitakwenda kuibuka na ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Star. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars kupitia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba, hapa tukienda kumwongelea mtaalam Steve Barker, ameweza kutangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kumenyana kikosi cha timu ya soka ya Singida Black Stars. Cha kwanza, mfumo ambao atakwenda kuutumia ni mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu amekuwa akiutumia mara kwa mara. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anaofahamika kwa jina la Hussein Abeli, anakwenda kuchukua nafasi ya Tanja Kasali ambaye ameweza kuumia. Lakini eneo la fullback namba 2 hapa atakwenda kuanza Nathaniel Chilambo, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la ubavu wa kushoto fullback namba 3 atakwenda kuanza Nixon Clement Kibabage, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwa upande wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Katika eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Rushan Dirok, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Lakini center back namba 5 atakwenda kusimama Ismail Ture, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la kiungo namba 6 hapa atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Ali Kagoma, miongoni mwa wachezaji nao pia wanaofanya vizuri. Winga namba 7 atakwenda kusimama mchezaji Libasse Gueye, ni mchezaji ambaye mpaka sasa anaongoza kwa assist katika ligi kuu akiwa ametoa assist 4 katika michezo miwili. Lakini katika eneo la kiungo namba 8 hapa atakwenda kusimama Innocent Leomba. Eneo la mshambuliaji namba 9 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Eli Mpanzu, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri. Katika eneo la kiungo namba 10 hapa atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Toto Chama, miongoni mwa wachezaji watulivu sana. Na eneo la winga namba 11 atakwenda kusimama Anicent Aura, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri.